Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady mrembo kutoka South Africa. Kama tunavyofahamu jamani, Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady hawazivi, hawapatani. Ni mtu na adui yake, na kila mmoja waga kila siku anamlipua mwenzake, japokuwa Zari the Boss Lady waga ni kwa msimu msimu, lakini Mange Kimambi waga ni mtu ambaye hataki kumwacha kabisa mdada huyu akapumua. So kila kukicha, kila dakika lazima anamzungumzia. Sasa hivi bwana ameenda kwenye akaunti ya Instagram ya Zari the Boss Lady, Mange Kimambi huyu ameenda kwenye akaunti ya Instagram ya Zari the Boss Lady na kuchukua moja kati ya picha ambazo kipindi kile walikuwa pale Kenya na walikuwa katika ile club ya X nini inaitwa X Billionaire Clubs, au sio? Inaitwa X Billionaire Club. Na pale Zari the Boss Lady alikuwa na party yake ambayo inaitwa Zari All White Party, ambapo Zari alikuwa na mpenzi wake na nini, walienjoy kweli kweli. Sasa kuna picha ambazo Zari aliweza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram, na hizo picha bwana Zari anaonekana amevaa crop tops, au sio? Amevaa crop top, ambapo crop top jamani ni kwa wadada ni nguo ambazo zinaficha tu sehemu za juu, lakini kuanzia kwenye kitovu hapa na kushuka hapa chini kidogo panakuwa papo wazi, lakini anaficha tu sehemu hizi za matiti basi. Sasa Mange Kimambi ameweza kuchukua hapo picha moja alafu akaizoom zoom mpaka mwisho. Alipoizoom bwana, kitovu cha Zari kile kikaonekana ni cha hovyo sana. Na by the way tunafahamu Zari Boss Lady alisema amefanya surgery ya tumbo ili kuondoa mafuta mafuta yale na nini, basi hiyo tu moja ambayo ameifanya. So huyu Mange Kimambi akizoom ile picha, baada ya kuizoom akaja akaandika kwamba Bitukinao, kwa ushauri wangu tu, kama unataka kuwa unajiachia unavaa hizi crop tops, anasema basi chora hata tattoo hapo kwenye kitovu ili kuficha hicho kitovu chako kama jicho la Mchina. Hatari kweli kweli. Anasema kama unataka kuvaa hizi crop tops basi chora tattoo hapo kwenye kitovu chako hicho ili kuficha kitovu chako kama jicho la Mchina. Huyu akaja akasema achana na Zari Boss Lady wewe, kwa sababu kwamba du jamani, kwa sababu kwamba alafu ukiangalia kina ukweli jamani. Huyu akaja akasema nimecheka jamani, nimecheka kama kweli, kwa sababu kwamba hata Khloe Kardashian alichambwa alipoweka picha yake kitovu wazi, walimsema kitovu cha Tamtak ndio huwa hivyo. Unaona bwana, kitovu cha mwanamke ambaye kashafanya surgery ya tumbo ndo huwa hivyo. Kwa hiyo huyu hapa anasema hata Khloe Kardashian alipoweka picha ambayo inaonyesha kitovu wazi alichambwa kwelikweli. Lakini ndo hivyo, kitovu cha mtu ambaye amefanyiwa surgery ya tumbo kunyonya mafuta na nini ndo waga huko hivyo. Kwa sababu kwamba crop tops ni kwa teenagers tu. Kwa sababu kwamba niliachaga kuvaa hizi tops za tumbo cut ni nilipoingia chuo. Unaona bwana, huyo mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi unalala saa ngapi? Unalana sana wewe, unalana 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 tena. Akweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba eti kama jicho la Mchina, da nimecheka sana jamani. Kwa sababu kwamba ila Mange, kwa sababu kwamba nilitaka kushangaa haupitwi. Kwa sababu kwamba Mange narudia tena, kwamba narudi tena, wacha kunichekesha. Anasema kwamba by the way, anasema kwamba Mange narudia tena, wacha kunichekesha, maana kila napokumbuka jicho la Mchina nashika mbavu zangu. Kwa sababu kwamba ila Mange nimecheka kwa nguvu mpaka watu wakashtuka, kumbe jicho la Mchina naona ushaanza kuwa comedy wewe. Kwa sababu kwamba du Mange Kimambi tuko pamoja sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba eti jicho la Mchina jamani, watu mna matusi hadharani. Mwingine akaja akasema kwamba nimekunyoshia mikono juu, nimecheka hadi mbavu zangu zinauma, eti Bitu Kinao kitovu kama jicho la Mchina jamani. Naona bwana, watu wameweza kufurahi sana sana kweli kweli. Lakini Zari Boss Lady Alikuja nchini Tanzania akawa anasema kwamba jamani, hivi kwa kuniangalia mimi nafanana na wale watu ambao kila siku waga wanachukua picha zangu za hovyo hovyo wanaposti huko mitandaoni. Mimi nafanana na hizo picha. Watu wanaposti vitu, wana zoom, wanachukulia engo ambazo sizo, alafu wanaposti na kusema kwamba eti umri wangu umeenda. Sema mimi kwa kuniangalia hivi umri wangu umeenda jamani, hebu naombeni mniangalie. So Zazi Boss Lady mwenyewe anajikubali, anajihakikishia kabisa kwamba bwana umri wake yeye haujaenda, bado haonekani mzee, tofauti na vile watu ambavyo wanadhania kwamba Zazi Boss Lady ni mzee, Zazi Boss Lady sijui nini, lakini Zazi Boss Lady mwenyewe anajiona bado mimi sio mzee na wala sina hiyo hali. Kwa sababu kwamba kwani Mange Kimambi huyu mwingine akaja akasema nyie, hii hapo itanifanya nipelekwe Mirembe kwa kucheka. Kwa sababu ninacheka kweli kweli mpaka watu wanashangaa. Kwa sababu kwamba eti jicho la Mchina. Kwa sababu kwamba dada Mange jamani, eti jicho la Mchina du. Kwa sababu kwamba umejua kunichekesha leo na hivi siko poa. Kwa sababu kwamba nimeanguka kwa kicheko kitovu kama nini Mange, Mange umenishinda tabia, nimekunyoshia mikono. Kwa sababu kwamba yani niko na 100% Bitu Kinao anatamani sana dada Mange uwe rafiki yake. Umwelekeze baadhi ya mambo ili kwamba ila anashindwa kozi anaona aibu kwa kufake life yake in short. Mwingine akaja akasema kwamba yani nimecheka jamani, eti jicho la Mchina. Du, Mange Kimambi na matukio. Zazi Boss Lady jamani yuko busy na boyfriend wake, yuko busy na mume wake, anamuita mume. Japokuwa hawajafunga ndoa, lakini Zazi Boss Lady ameshamuona yule ndo atakuwa mume wake kwa sababu anampenda, anampenda sana. So weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye ndapo Mola atajalia. Hala.